Spotlight.
Moja kati ya kitu ambacho kwa wenzetu wanachukulia very serious, wanakichukulia very very serious ni swala la sexual assault pamoja na violence kwa women. Yaani ukishafunguliwa hizo kesi siku zote maisha yako yatakuwa ni yani mabaya tu, automatically vitu tu vita fall apart. Yani kama ulikuwa na madeal utayapoteza, kama ulikuwa unapendwa utachukiwa, yani kama ulikuwa na fan base itashuka, kama ulikuwa na loyal fans watakukimbia, yani watabaki wachache sana kwa upande wako, especially ukiwa na ushahidi wa kuabide na vile vitu ambavyo unakuwa accused of. Sasa mwenetu P Diddy ama Puff Daddy amekuwa akiandamwa sana na hizi kesi. Baada ya Cassie kuweza ku come out, mwanadada Cassandra kuamua kusema ukweli kwamba kwenye yale mahusiano yangu mlikuwa mnaona miaka 11 yale, 2005 mpaka mwaka 2018 yale niliyoanza nikiwa na miaka 19 na jamaa akiwa na miaka 30 na ngapi, 37, 36. Basi kulikuwa kuna mambo mengi alikuwa anaendelea, alikuwa akinipiga, alikuwa akinifundisha midawa, alikuwa akinifanya hichi, alikuwa akinipelekea, akinipiga, akiniassault, akininyanyasa, alikuwa akionga watu wasiseme, alikuwa ananitishia nikitaka kuomba msaada. Ilileta impact kubwa sana. Though aliwahi. Nafikiri sasa hivi mnaelewa ni kwa nini aliwahi sana ile kesi, wakahakikisha wana resolve kabla hata kesi haijapelekwa mahakamani kuanza kusikilizwa. Yani kabla kesi haijaanza kusikilizwa, wakawa wame drop the charges na kila kitu kikakaa sawa, na wakasema kwamba right now wasiulizwe tena, mambo wameshayamaliza, wamesha resolve kwa amani. Nafikiri sasa hivi mtakuwa mnapata picha. Niliwaambia ni kwamba kuna vitu vingi sana amefanya, anadaiwa kiasi kwamba yaani angeruhusu ile kesi iende mbele tu ndio ingefungua makesi mengine mengi zaidi. So alikuwa tu tayari kuimaliza hata kama ni kulipa hiyo pesa ili mambo yaishe. So baada ya pale nafikiri mnajua kwamba wamekuja wanawake wengine wamefungua kesi nao against na P Diddy, wamefungua tena ni wawili wanawake mpaka sasa hivi ambao lawsuit zao zimeshakuwa publicly kwamba wana madai yao. Though siku zote mwanasheria lazima asimame kwenye upande wa mteja wake na kusema kwamba wanafuata tu upepo ila hamna ukweli na nini. Si mnaelewa tena jamani. Wewe mwenyewe ukiwa mwanasheria wa mtu una deal na reputation ya mtu. So baada ya zile mambo bwana, hata kama mpaka sasa hivi bado hajakutwa na kesi, mambo tayari yashaanza kuwa mabaya kwa upande wake. Ni lazima utapoteza endorsements, lazima utapoteza uongozi. Huwezi ukawa unaongoza watu ofisini alafu wewe una scandal ya kwamba unawanyanyasaga wanawake kingono, unawafanya gani? Lazima tu watakuwa uncomfortable na wewe, utafanya ile sehemu ipoteze wateja kwa sababu ya kile kitu ambacho umekifanya. Haijalishi ni ukweli au ni uongo. Ndio maana rumors kwa upande wa wasanii, watu wakikutwaga hawana hatia wamesingiziwa, wanafunguaga kesi za defamation kwa sababu tayari washaharibu reputation yao. So mimi nataka niwaambie tu ya kwamba mambo yameshaanza kugeuka kwa upande wake. Kwanza alikuwa ni mwenyekiti wa Revolt TV P Diddy kabla ya hizi kesi zote. Kwa hiyo kutokana na mashtaka haya ambayo yamekuwa mengi, imebidi ajiudhuru kwa sababu unajua tena masuala ya uongozi inabidi uwe na reputation fulani. So jamani, tuendelee kujifunza kuweza kuishi vizuri na watu kwa sababu anything can happen anytime. Unaweza kuwa umefanya kitu miaka 20 iliyopita huko nyuma, and then uko kwenye uzee wako, badala uenjoy miaka yako 60 huko, unabaki kulipa makosa ambayo ulifanya ukiwa in your 20s or in your 30s. So tumakini jamani, si ndio? So sasa hivi mimi nataka tuende break mara moja, lakini kabla tujaenda nataka niwape mchongo wale wote ambao ni watumiaji wa matangazo na wale ambao bado hawajaanza kutumia application ya matangazo. Lakini hii offer ipo specifically kwa wale watu ambao tayari wanamiliki application ya matangazo na ni wafanyabiashara. Unachotaka kukifanya, hakikisha kwamba una share na watu watano tu, alafu unawashawishi wajiunge matangazo hapo, na kwa kufanya hivyo tangazo lako ama biashara yako itakuwa promoted to premium ad ambayo itakuwa inakuongezea wewe watu wa kuweza kununua bidhaa yako na wateja wengi zaidi kukufikia kwa haraka ndani ya mwezi mzima, kwa watu watano tu kuwafanya wajiunge. Lakini wakiwa 10 inakuwa ni miezi miwili free kabisa kwenye premium ad, na ikiwa umeleta watu 15 na kuendelea inakuwa ni hivyo hivyo, inaongezeka. Kila watu watano ni mwezi mmoja. Kwa ni wewe tu hakikisha unawaleta wengi uwezavyo ili uweze kuzidi kujishindia maofa na mapromotion makubwa makubwa kama hayo. For now nataka tuende break and then tunarudi na Chucks akiwa na mgeni wetu wa kwanza.
Spotlight.